Matendo 10:1 na kuendelea. Sadaka za Kornelio. Kornelio, ndugu zangu, alikuwa mcha Mungu. Kornelio alikuwa mtoaji. Huyu Kornelio alijiwa na malaika kwa sababu ya maisha ya kiroho na ya sadaka. Na sadaka, semeni na sadaka. Maisha ya kiroho yanaenda sambamba na pesa, sadaka vinaenda pamoja. Visipoenda pamoja kuna kasoro. Au wewe ni mchoyo au mali zako ni zako mwenyewe, Mungu hana sehemu. Na kama mali zako ni mali zako mwenyewe, Mungu hana sehemu, wewe ujue tu kwamba huna lako. Hamuelewani na Mungu. Mungu hapendi watu wasiotii. Unatakiwa utii maneno ya Mungu, utii watumishi wa Mungu anaposema kwamba Mungu amesema, umtolee. Mgeukie mwenzako mwambie toa. Wala hamsemi. Nataka mseme kwa sauti kubwa. Sema toa. Usiwe mchoyo. Ukiwa mchoyo vitakuwakia. Naona mtoto ndiye anasema vizuri zaidi. Haya. Sawa. Haya, Warumi 15:26. Changizo kwa ajili ya maskini. Yaani ndugu zangu, kutoa ni lazima. Kwa sababu kanisa limepewa agizo la Mungu kwamba katika matoleo watakayoyapata lazima waangalie wenye shida. Alafu kanisa lihudumie watu wenye shida. Kwa hiyo hayo ni maagizo ya Mungu. Na pia tunaona kwamba katika Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Paulo anasema changizo kwa watakatifu kama nilivyoagiza makanisa fanyeni hivyo. Paulo anasema. Kwa hiyo makanisa, ndugu zangu, yameagizwa yatoe changizo ili kusaidia na ili kazi ya Mungu iende mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana sisi kama kanisa kufanya. Na wana international ni watoaji. Kwa hiyo lazima tumtolee Mungu kwa kiwango kikubwa cha kuweza kufanya mambo makubwa hata nje ya Tanzania na kupeleka injili duniani kote. Pigie Bwana makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ndio mambo ambayo tunapenda leo uyajue na Mungu aweze kukusaidia. Toe sadaka yako tukiamini ya kwamba Mungu atakubariki.